J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Alikuwa na Khalid Aucho, alikuwa na Mudathir. Yaani hawa ni viungo watatu typical. Achana na hawa mawinga ambao pia walikuwa wanakuja kuongeza nguvu, kwa maana Jezi Moloko alikuwa anaongeza nguvu na mafullback wao pia walikuwa na overlap kwenda mbele. Kwa hiyo una watu wanne katikati, alafu na mafullback ambao wanapanda juu pia. Maana yake unakuwa na namba kubwa katika safu ya midfield. Sijui Mihayo Kazembe alikuwa anafikiria nini. Sijui kuingia na 442 Benjamin Mkapa, unacheza na double strikers Benjamin Mkapa kwenye mechi ya ugenini, double strikers ya nini? Unacheza 442 flat ambayo nyuma na walinzi wanne sawa. Tulimuona Issama Mpeko fullback right kushoto alicheza Luzolo Sita, Kevin Mondeko katikati pamoja na Johnson Atibu. Fine. Midfield kenda kucheza na viungo wawili pase. Viungo wawili tu kama mliona, Kofi Kwame holding midfielder, attacking midfielder alikuwa Glody Likonza. Pembeni anacheza na mawinga ambao ni mawinga flat. Yaani ni mawinga kukaa pembeni. Unamzungumzia Adam Bosu. Adam Bosu sio winga kwa wanaomfahamu. Adam Bosu ni striker. That time anakuja mara mwisho kucheza na Simba hapa, Baleke anafunga bao, alitoka Adam Bosu akaingia Baleke, akaenda kufunga lile bao. Ni striker Bosu, lakini alienda pembeni na pembeni alikuwa anacheza Luzolo Sita. Maana yake walikuwa sio muda mwingi wanakuja kusaidia midfield. Midfield ilikuwa na watu wawili, Kofi Kwame na Glody Likonza. Bad luck, Glody Likonza hakuwa mchezoni. Kocha akafanya badiliko kwenye dakika 30 plus, akamuingiza Tonombe Mokoko. Young Africans tayari walitumia kama advantage ya kuwa na namba kubwa ya viungo, waka control midfield. Bado control midfield wakawa wanafanya kila anachotaka wao kufanya. Mazembe mipira ya pili wanajikuta hawapo katika eneo, Yanga wamewini, wanapitisha penetration passes nyingi zinapita, na Yanga walikuwa na uwezo wa kufunga mabao zaidi ya matatu leo kwa namna ambavyo Mazembe wamefanya uzembe kwenye assessment. Nilitarajia angekuja kubadilisha kwenye ile first half, angecheza kwenye 4-2-3-1 ambayo ni kama falsafa formation ya Mazembe. 4-2-3-1 unakuwa na viungo watatu, wakati mwingine mpaka watano, na wale mawinga pia anakuja kuongeza nguvu, lakini ka opt kucheza na Jafte Kitambala striker, ka opt kucheza na Alex Ngonga striker, una viungo wawili peke yake. Kwenye kipindi cha pili nikamwona ameswitch, akamtoa Jafte Bola akamwacha Alex Ngonga aje kucheza kwenye 4-2-3-1. Too late. Yanga washachukua mchezo. Of course walijitahidi wakapata bao moja, lakini tayari Yanga ilikuwa kama mechi wamesha switch off, wameimaliza. Mazembe anakuja, Yanga wakabadilisha option kutoka kwenye possession kwenda kwenye counter attack, wakafanikiwa kupata bao la tatu. Kwa hiyo ni mechi ya Nabi, unampa credit pia, kafanya assessment vizuri na akaenda kushinda. Mazembe utamlaumu Mihayo, mimi direct, ukiacha credit ukipeleka Young Africans kwa maana kwamba wamepambana uwanjani wamepata yale matokeo na Nabi na ubora wake, still Mazembe kulikuwa kuna kitu ambacho angeweza kutuonesha. Bahati mbaya hawakutuonesha iko kitu ambacho tulikuwa tunatarajia. Mimi sikutarajia kama Kunguru wangecheza vile leo, imekuwa tofauti kabisa.
Kwa namna ambavyo ukitazama substitution ya Mudathiri kuingia Kisinda, pengine kwa upande wa Yanga ulidhani kocha Nabi kaangalia kitu gani hasa, na ile substitution ilikuwa na uhalali labda pengine kwa upande wako ulidhani je, Mudathiri alishindwa?
Hapana, alienda kuongeza nguvu mbele. Kuingia kwa Kisinda manake ndo nilikuwa nazungumza hapa kwamba kocha aliona kuna haja ya kucheza kwenye mipira kustukiza, counter attack. Unahitaji kuwa na kiungo ambaye ana kasi ya kukimbia katika box la mpinzani. Tayari midfield walishaichukua. Kwa hiyo aka opt kuingiza mshambuliaji mwingine, kiungo mshambuliaji mwingine mwenye kasi kwa ajili ya kucheza hii mipira kustukiza. Imemlipa kumlipa?
Imemlipa.
Imemlipa, unamnyoshia kidole Nabi. Na nafikiri miongoni mwa vitu ambavyo Nabi anawazidi makocha wengi sana ni kwenye kureact. Good coach tunakuona kwenye maeneo matatu. Kwenye mpango kazi wa kwanza ambao unaanza nao, lakini pia wakati inaendelea makocha bora wengi wanaonekana mpira wakati umeshaanza mpira unajibu nini? Yaani unaona mbinu nilizotumia mimi ni 4-2-3-1 for instance. Mfumo wangu ni 4-2-3-1. Nataka uoperate kwenye kupiga cross. Wapinzani wanazuia cross zangu, si ndio? React, jibu. Sawa. Isionekane kwamba wapinzani wameshindwa kuzuia cross zako, wewe ndo basi umemaliza mechi. Hapana. Jibu kimbinu. Waambie kwamba kuna njia nyingine nataka nipite. Kama kupiga cross nipite namna gani nienda kupiga cross. Lakini Nabi hiyo ndo anaweza. Yaani yuko vizuri sana kwenye hilo, kusoma mchezo, kufanyia evaluation na kuingiza. Kuna baadhi ya klabu nyingine nyingi, of course sio baadhi, nyingi sana wanaajiri wataalamu wa kusoma mbinu za mchezo. Nafikiri Simba wanaye Calvin Mavunga, si ndio? Yule ni mtaalamu wa kusoma mbinu za mpinzani, alafu yeye ana react Kwenye technical bench kwamba hawa wanavyocheza tujibu hivi, tuwajibu hivi ili wapate matokeo. Lakini ukiwa na kocha ambaye ana uwezo yeye mwenyewe kufanya assessment na akakupa matokeo uwanjani, basi huyo anakuwa kocha bora zaidi, amekuongezea kitu kingine cha ziada.
Mechi tatu, pointi tatu hivi leo walizozipata Yanga pengine zinawapa uhakika gani, uhalali gani huko mbele katika mechi zilizobaki ili kujiweka katika nafasi nzuri?
Unapocheza kwenye hizi mechi, kwanza Yanga mpaka sasa wapo kwenye right track. Unapocheza mechi za makundi, make sure kwanza unakusanya maximum points at home. Yaani pointi 3 3 3 kutokana na kundi lilivyo. Zote pointi 9 kaa nazo. Yaani unajipa guarantee ya 70% kwenda hatua inayofuata. Ukiwa na pointi 9, 70% kwenda hatua inayofuata. Lakini ukienda away ukipata walau pointi 1, hakuna timu ambayo haijafuzu ikiwa na alama 10. Sawa, alama 9 zipo timu zilikuwa na alama 9 na hazikufuzu. Ila ukiwa na alama 10 hauwezi, yani haiwezekani, utafuzu tu. Kwa hiyo ukishakusanya maximum points alama 9, unaangalia hiyo moja unaipata wapi au hizo tatu nyingine unazipata wapi. Young Africans wana kikosi ambacho kinaweza kumanage kupata alama 6 zilizosalia hapa dhidi ya Real Bamako 3, dhidi ya US Monastir kwenye mpira. Lakini pia wana nafasi ya kwenda away. Mechi mbili zimebakia za away, sio? Imebakia Lubumbashi, imebakia pia na Bamako, kwenda kupata walau alama 1. Inawezekana. Sawa, kwa sababu tayari kuna njia ngumu ambazo Yanga wameshapita na wametuonesha wanaweza kwa siku za hivi karibuni, hususan msimu huu wamekuja kitofauti baada ya misimu kadhaa huko nyuma kutokuwa na performance nzuri international. Kwa hiyo naona kwamba wana nafasi nzuri ya kwenda katika hatua inayofuata baada ya ushindi huu. Unajua ukicheza mechi kwenye kiwango bora, performance nzuri kama hii, ukiangalia atmosphere ilikuwa kubwa, mashabiki wamejaa kwa wingi, unawajengea courage, yani wachezaji wenyewe wanakuwa na spirit ya kupambana, sio? Mashabiki wanaamini timu yao kwamba timu yetu inaenda kushinda, twendeni uwanjani. Timu kama ishinde, washabiki hawaji uwanjani, sio? Lakini kama timu itaperform vizuri, kila mtu ana uhakika, mashabiki watakuja uwanjani. So hiki ambacho kimetokea hapa, tarajia kuona mechi nyingine zinazokuja huko mbele, mashabiki watakuja tena uwanjani, hata kama sio kwa namba hiyo. Unajua hii namba kubwa imekuja kwa sababu ya mpinzani ambao anacheza naye. Mazembe ni heavyweight, sawa, ni klabu kubwa ambayo sometimes wapenzi wa mpira wa miguu, yani mtu ni mpenzi tu wa mpira wa miguu, sio mpenzi wa Yanga, mpenzi wa mpira wa miguu atakuja uwanjani kwenda kuiangalia Mazembe, aenda kuangalia hiyo mechi, what a match, kwa sababu zimekutana klabu zenye mzani mzito. Young Africans ni bingwa mara nyingi wa ligi kuu bara na Mazembe ni bingwa mara nyingi wa ligi kuu ya DRC Linafoot. Kwa hiyo zimekutana timu zenye mzani mzito kutoka katika mataifa mawili tofauti, mataifa ambayo sasa hivi kwenye renki tunakaribiana, sio? Ligi yetu ipo kwenye nafasi ya 9 kwenye msimu ujao. Sasa hivi tupo kwenye zile 10 12, kwenye best ile 12, lakini tuna nafasi ya 9 kwenye msimu ujao. Kwa hiyo yani Mazembe, yani ligi ya DRC haijatuacha kwa kiwango hiko kusema kwamba sisi ni vibonda kwa kiwango hiko. Hapana, sisi tunaweza kuruka nao tu. Ndio hapa tumeonyesha mfano huu, ingawaje still lazima wape respect kwa sababu wenyewe tunapozungumza sasa hivi wana timu 4 zote zipo kwenye group stage. Timu zao 4 ambazo zilikuwa zinawakilisha. DSMP wapo kwenye Confederation, wapo Saint Louis Lupopo kwenye Confederation, wapo na Mazembe Confederation Champions League, wapo AS Vita Club, sio? So unatoa credit kwa sisi Tanzania, for the first time tumemfunga Mazembe tukiwa nyumbani kama taifa. Mimi napenda sana kustand kama taifa when it comes to international games. Tukija kwenye ligi ya ndani, chama langu linajulikana, sijawahi kuficha.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.